Nao mpenzi mtazamaji wa BUKOLITZ Media, leo BUKOLITZ Media ipo eneo moja ya Rovenpik Kiluvya madukani. Katika tembea tembea tumekutana na mwamba mmoja anaitwa Oscar kutoka Kiluvya kwa Komba. Nitampa mic aongee kidogo, aseme yeye ni nani, ataje majina yake kiusahihi zaidi na mengine atakuja baadaye.
Mimi kwanza kwa majina yangu naitwa Oscar, ila kwa umaarufu naitwa SLIM KONDEGANG. Ni kwa sababu naitwa SLIM KONDEGANG kwa sababu ni shabiki namba moja kwa Kibaha, shabiki namba moja wa Harmonize. Unaona? Ndio maana jina langu najiita SLIM KONDEGANG.
Watu wengi tunasikia wanasema Harmonize binafsi sana, anataka cha kwake cha kwake, sio mtoaji kwa kifupi. Unalizungumziaje hili?
Kwanza ukisema kwamba Harmonize sio mtoaji, unamkosea sana heshima bro. Yaani unamkosea heshima sana. Harmonize ni mtoaji. Sema Harmonize anaonekana sio mtoaji kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye mambo yake mengi haweki public. Mambo yake mengi anafanya private. Na hata akimsaidia mtu sio mtu wa kutangaza kwamba nani nimemsaidia Slim hiki, nimemsaidia sio nani hiki, hapana. Harmonize huwa ni mambo yake ni asili. Ndio maana watu wengi wanaona kama sio mtoaji kwa sababu hawashuhudii vile kama mwingine anaofanya kwamba da nimemsaidia mtu fulani hiki, nimemfanyia hiki, hapana.
Oscar anasema Amo ni mtoaji sana. Unaweza ukatuambia katika mahusiano yenu na Konde Boy amewahi siku moja kufanya chochote kwako?
Kwanza ukisema, yani nikisema nianze kuviorozesha ni vingi sana ambavyo amenifanyia. Vingi. Yaani vingine hata nikisema hapa niseme nitakuwa kama nakufuru. Unaona? Alafu nitakuwa kama na yani na vita, yani vitu ambavyo yeye alinifanyia siwezi kuvisema vyote kuweka hadharani kwa sababu nitakuwa kama yeye alifanya kama siri. Alinisaidia au kutangaza sehemu yoyote. Kwa mimi hapa ninapokuja kusimama hapo kusema kwamba Harmonize alinipa hiki, alinipa hela hii, alinipa hii na hii, hapana, hicho kitu siwezi kusema. Ila ni vingi sana anatusaidia.
Tupo na shuhuda ambaye yeye amefaidika kupitia Konde Boy. Anasema kwamba amesaidiwa vitu vingi sana. Na bwana, tunasikia siku mtandaoni siku hizi kuna mambo mengi, shemeji karudi. Hebu tuambie imekuwaje hii shemeji kurudi tena? Imekuwaje?
Kwanza niulize ni shemeji yupi yule?
Kajala.
Ndio karudi, yupo.
Kwa sasa hivi shemela shemela.
Yupo hata hivi mchana tumekula pale Konde Gang, tumeenda tumekula mchana pale.
Katika kupita pita kwenye mitandao sijawahi kuona Konde Boy kaposti shemela shemela karudi, sijawahi kuona. Lakini pia shemeji pia sijaona kama amemposti mzee baba. Hebu tuhakikishie hili jambo lipokoje na limekaaje?
Sawa, ni kweli Harmonize hajaposti, hamjaona, wala Kajala bado hajaposti, hajaweka wazi. Ila yani kiufupi nikwambie tu tofauti zao zile hamna tena. Kuna maelewano makubwa sana na isitoshe karudi na Suni. Yaani sikutaka kusema hili ila Suni Kajala anaweza kaenda akawa meneja wa Harmonize.
Siku za hivi karibuni tukifuatilia kwenye mtandao wa Instagram tunaona Team Konde ikiwa inatoa maneno ambayo hayafai kidogo kwa upande wa pili, na kila mtu anajua kwamba Konde Boy kabla hajarudi alikuwa na walikuwa Wasafi. Kwa nini mnafanya hivi? Tatizo ni nini?
Kwanza mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua katika mashabiki sio tu kimziki kwamba Wasafi sio na Konde Gang. Hapana. Yaani katika mashabiki siku zote kuna mashabiki tunasemaga kuna mashabiki vichaa na pia kuna mashabiki waelewa. Sawa, mimi okay namshabikia Konde namshabikia Konde Boy Harmonize. Unaona? Lakini sio kama hata ukiangalia kwenye ukurasa wangu mimi wa Instagram au huwezi kukuta mimi sehemu labda nimepost labda namtukana Diamond namfanya nini. Sawa, okay, tunamheshimu, katusaidia, katukuzia Konde wetu. Unaona mpaka Harmonize kafikia pale ni kwa juhudi za Mondi. Ndio maana Harmonize hata interview zake zote huwezi kukuta siku na interview labda Harmonize anasema Diamond hajanisaidia, sio Diamond hajafanya hivi. Amo yeye mwenyewe anakubali kwamba Diamond kamsaidia, kamnyanyua mpaka kufika pale. Ila sasa kitu kinachokuja, yani utata mkubwa unaokuja, unajua kuna mtu mwingine anapenda, yani anajua kwamba kuna kusimama namba moja tu siku zote. Anasahau kwamba hata mabibi tulionao leo walikuwa mabinti zamani. Unaona? Ni kwamba kuna muda wa kusema kwamba sawa utatamba kipindi hiki, unatamba kipindi hiki, lakini utapozeeka inabidi waachie wenzio wadogo wanaokua.
Harmonize hapa Tanzania ni msanii ambaye sasa hivi amefanikiwa sana. Na Harmonize inasemekana kuwa ni mnyenyekevu sana. Sijui ili kama shabiki wako unalisemaje la unyenyekevu. Je, ndio sehemu ya mafanikio yake sababu unyenyekevu aliyokuwa nao?
Sema Mshikaji mimi tangia naanza kumshabikia kipindi anatoka na ngoma ya Yola. Amo, hata ukiangalia behind the scene ya nyimbo nyingi alizokuwa anafanya akiwa Wasafi, utaona Amo hakuna, yani zote Amo ni mnyenyekevu sana. Unaona? Amo ni mnyenyekevu afu pia ni mvumilivu. Na hicho kitu ndio kinachofanya jamaa ana struggle mpaka anasimama pale alipofikia. Lakini nadhani isingekuwa hivyo, labda hata leo tusingekuwa na Konde Gang.
Tunataka tupate majibu pia kutoka kwa Konde Boy, lakini inasadikika kuna mtu mmoja anaitwa Taita kwenye timu yenu. Hebu niambie huyu jamaa ni mtu aina gani?
Taita Konde Gang. Sema jamaa sikufichi. Hakuna mtu, yani Taita kwanza niseme kwanza, da, ile jamaa sio hata nimuelezee vipi. Ila ni jamaa yuko peace sana. Okay, Taita ni mtu yuko peace, alafu pia yani in short, yani Konde Gang kwanza tuna ule upendo wa kupendana, unaona. Taita yuko peace alafu pia sio mbaguzi. Mimi Taita nakuja kukutanishwa na Taita mara kwanza ilikuwa kwenye show Tabata, ilikuwa ni birthday yake. Ah no, sio show, ilikuwa ni birthday party ya Taita. Nikuja kukutanisha jamaa ndo siku ya kwanza naonana naye, lakini jamaa alinitreat kama mtu tunayefahamiana, tunafanya hivi. Una Taita jamaa yuko peace sana yule jamaa.
Huyu Taita inasadikika na balaa kubwa, balaa kweli kweli. Sasa nataka nifahamu huyu Taita wana uhusiano na Konde Boy labda wa undugu au ni mioyo tu ya unyenyekevu imeendana?
Taita Makonde yule. Makonde alafu pia naye yani niseme ni ndugu, okay, ni ndugu wa Konde Gang.
Watu wanasema kwamba baadhi ya timu yenu wanadai kwamba kuna ubaguzi, uwezo ukaingia getini mpaka ujuane na mtu fulani. Hebu niambie, kwa sababu tunafahamu kwamba Konde Boy ni mnyenyekevu na mtu mwenye upendo, lakini pia umetuzilisha kwamba ni mtoaji, anasaidia watu. Inakuwaje linaingia swala la ubaguzi la kubaguana kwamba bila huyu haingii? Hili jambo limekaaje?
Kwanza nikwambie kitu, Harmonize ni mtu ambaye anaheshimu sana wale wa Konde members wale wa kwenye magrupu kwa nini Harmonize anaheshimu sana. Ndio maana mara nyingi hata ukitokea party, kuna party lazima kuna wale watu ambao wako karibu na eneo la tukio wanaalikwa wote kufika. Na hata pia kingine cha kwenda ofisini pale, ukiwa mwanafamilia wa Konde Gang, sidhani kama unaweza kuzuiliwa getini kuingia pale Konde Gang.